إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة في الله، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani si vingine hakika wanafaulu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuwasili hapa katika Markaz Ibn Qudama ambayo inapatikana hapa Mahuta katika mkoa wa Mtwara, tukiwa katika hii ziara tukufu na tukiwa tumeongozana na shekhe wetu Sheikh Mujahid hafidhahullah ta'ala, ambaye ni miongoni mwa masheikhe wa kisalafi hapa Tanzania, lakini kwa upande wetu Dar es Salaam ni shekhe wetu miongoni mwa masheikhe wa Dar es Salaam, akiwa na wenzake ambao wamebakia, Sheikh Riyadh hafidhahullah ta'ala na Sheikh Abu Ibrahim au Abu Thuraya, doktori wetu Khamis Imam Al-Husaini hafidhahullah. Hawa ni mashekhe wetu ambao tuko nao katika Dar es Salaam, ambao wanatulea katika dawa, wanatulea katika ilmu. Tunachukua kwao hikma na mambo mbalimbali ambayo ni ya kheri.
Na hii ni bahati kubwa kwenu nyinyi kwamba kumpata Sheikh Mujahid, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho ni cha masomo, ambacho watu wanakuwa wanasoma. Kwa hiyo kuwatoa masheikh katika marakizi zao inakuwa ni jambo ambalo ni gumu, na haya ni mapenzi yake mwenyewe. Amependa, ameona kwamba la budda afanye ziara, ziara mahabba lillahi azza wa jalla wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam. Hii ziara ameifanya kwa ajili hiyo, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili ya kuwapenda nyinyi watu wa Mtwara, watu wa Kusini. Na hii ni fadhila kwenu na ni fadhila kwake, na sisi tumeongozana naye tukiwa vile vile tunajifunza mambo mbalimbali kwake kama ambavyo tunavyokuwa naye katika mji wa Dar es Salaam. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe shekhe wetu na tulipe wote ujira wa hii ziara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwa wale ambao wanapendana kwa ajili yake kwamba watu hao wanapata ujira mkubwa na wanapata janna insha Allah, kama ilivyokuja katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thabatat mahabbatu lilmutahabina fiya walmutazawirina fiya, kwamba yanathibiti mahaba na unathibiti ujira mkubwa na inathibiti pepo kwa wale ambao wanapendana kwa ajili yangu na wale ambao wanafanyiana ziara kwa ajili yangu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefanya ziara lillahi azza wa jal wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam na akapendana na Muislamu kwa ajili hiyo, basi atambue kwamba mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujira mkubwa kwamba ataupata kwa sababu ya hiyo ziara, na mahaba yatathibiti na pepo itathibiti insha Allah kwa sababu ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hilo ndilo ambalo limemsukuma shekhe kwamba akawa ameifanya hii ziara, na wala pale alipokuwa amepata huu mwaliko wa ziara hii hakusita, mahaba yamemsukuma kwa lengo la kuipata saadata dunya wal akhirah. Hilo ndio jambo ambalo limemvuta shekhe na ndilo jambo ambalo limetuvuta wote, kwamba lengo letu na lengo lenu nyie pia kuhudhuria hapa kwa lengo la kutupokea na kutusikiliza, lengo ni saada dunya wal akhirah, kwa lengo la kupata saada, saada dunya wal akhirah, au kupata saada. Saada ni jambo ambalo kila mmoja analitamani, barun wa fajirun, mwema na muovu, kila mmoja utakuta kwamba anahitaji saada. Utamkuta mtu ambaye ni muovu anasema kwamba anataka saada, mtu ambaye ni mwema anasema anataka saada, mu'min anasema anataka saada, kafir anasema anataka saada, musalli anasema anataka saada, tariku sala anasema anataka saada. Kila mmoja anataka apate saada. Sasa hii saada allati yahtaju ilaiha jami'u nnas, saada ambayo wanahitajia watu wote, kila mmoja anadai kwamba anahitajia saada, hata yule ambaye hafanyi amali, hata yule ambaye sio mutadayin anasema kwamba anahitajia saada. La tajid ahadan illa wa huwa yahtaju ila saada. Huwezi kumkuta mtu yoyote isipokuwa utakuta kwamba na yeye anahitajia saada, anasema kwamba anahitaji saada, aipate hiyo saada, kila mmoja. Sasa saada hii ambayo watu wanaihitajia, ambao mtu huyu anahitajia saada au watu wote wanahitajia saada katika maisha yao ya duniani na maisha ya akhera, nini maana yake? Nini maana yake urfan, vile ambavyo ilivyozoeleka kwa watu wote, kwamba mtu akiwa anasema kwamba ahitajia saada, anakuwa anakusudia nini? Mal muradu biha, nini muradi wake? As-saadatu hiya ash-shu'uru bilbahjati was-surur walirtiyahi an-nafsi. Saada ni ile mtu kuwa ana ile hisia, ana shuuru, anajisikia kwamba ana furaha, lakini si hivyo tu, ana ile raha ya nafsi. Kila mmoja ukimuuliza kuhusiana na saada atakwambia hivyo kwamba hii ndiyo maana ya saada. Mtu anapokuwa katika raha, anapokuwa katika furaha ya nafsi yake, basi kwake yeye inakuwa hiyo ndiyo saada. Fasaadatu hiya alladhatu walbahja, saada ni ladha, ni ule utamu ambao anaupata mtu na ladha. Lakini si hivyo tu, wasurur, na ile furaha alladhi yahsulu linafsi, ambayo inapatikana katika nafsi. Watu ndivyo walivyozoea katika hilo. Kila mmoja ukimuuliza maelezo yoyote yale atakayokupa, ima yawe ni marefu akawa amefanya ithnab, au akawa amefanya ijaz katika majawabu, akakujibu kwa ufupi, bado maana ya saada itakuwa inapita katika sehemu kama hii au inapita katika maana hiyo. Fannasu yaarifuna saadata bihadha taarif, watu wanajua saada kupitia maelezo haya kwamba hii ndiyo maana ya saada. Lianna an-nasa idha wajadu fi anfusihim sururan, kwa sababu watu wanapokuwa wamekuta katika nafsi zao kwamba wana furaha, walam yanzilu alaihim khawfun, na ikawa haijashuka na wala hawajapata tatizo lolote, hawajapata uoga, hawaogopi, hakuna hofu yoyote, wako katika amani, au taabun, au hawana tabu yoyote, au mashaka, au hawajapata matatizo yoyote. Qalu nahnu suada, watu wote utakuta wanasema kwamba wao ni suada, wanasema wao wanayo saada. As-saadatu wa asbabu nailiha, saada na sababu ya kuipata hiyo saada. Fasaadatu ala qismain, saada imegawanyika katika sehemu mbili. As-saadatu ad-dunyawiyya al-qasira al-muakkata, saada ambayo ni ya kidunia, hiyo ndio saada ya kwanza, ambayo ni fupi ya wakati maalum. Fahadhihi saada yashtariku fiha almu'min walkafir, saada hii ya kidunia ya kupata raha ya duniani, hii saada anashirikiana juu ya kuipata saada hii Muislamu, na vile vile hata kafiri anaipata hii saada, kwa sababu ni saada fupi, ni saada ya wakati, na ni saada ambayo ni khasir, ina mapungufu mengi hii saada. Fahadhi saada Takunu bitawaffuri ta'am, saada hii inakuwa kwa mtu kupata chakula, anapata chakula kingi anakula, washarab, na vinywaji, walibas walmarkab, na anapata nguo za kuvaa, anapata vipandwa, anapanda akipata gari au pikipiki au baiskeli au aina yoyote ile ya vitu vya usafiri, basi anahesabika ana saada. Wama yatba'u dhalika min daruriyati alhayati, na yale yote ambayo yanafuatia katika hayo miongoni mwa mambo yanayohitajika katika dharura za maisha. Mtu akiyapata masala haya anahesabika kwamba huyu ni saidan, kwamba mtu huyu anayo saada, maisha yake ni mazuri, anaishi maisha yaliyokuwa mema. Watusamma hadhihi saada saadatan hissiyya dunyawiyya qasiratan muakkada. Saada hii inaitwa saada ya duniani, saada fupi ya kihisia, ni saada ambayo ni ya wakati maalum ambayo haiwezi kuendelea kwa yule aliyekuwa nayo. Fahadhi saada, saada hii kwa yule aliyekuwa nayo katika maisha haya ya dunia, hii saada mtu anapokuwa nayo saada ya sampuli hii, huwa anaisahau mwanadamu pale anapokuwa amepata tabu, wa hasatan pindi anapokuwa amepata hii saada akawa hajaiambatanisha na matendo yaliyokuwa mema. Yani mtu akawa na saada hapa duniani lakini haijaambatana na al-amalu salih, matendo yaliyokuwa mema. Naam, ataambiwa kama mtu huyu ana saada, lakini saada yake kuna kipindi kitafika atasahau. Ataishi hapa duniani hali ya kuwa ni tajiri, ni mkwasi, ana kila kitu ambacho kinahitajika hapa duniani, ana uwezo wa kuingia kila sehemu, ana uwezo wa kufanya jambo lolote hapa duniani, lakini ipo siku atakuja kuisahau hii saada na ataulizwa kwamba je, uliwahi kupata raha katika maisha yako? Atasema sijawahi kupata raha. Fasaadatu dunyawiyya, hii saada ya duniani, idha lam yakun ma'aha amalun salih, itakapokuwa haijaambatana na matendo yaliyokuwa mema, fa innaha la yanfa, fa innaha la tanfa, hakika saada hii haina manufaa, wala yantafi'u biha, na wala au wala yuntafa'u biha, na wala mtu hawezi kunufaika nayo hii saada. Watakunu mansiyatan bimujarradi dukhuli al-insani fi an-nar, inakuwa ni yenye kusahaulika saada hii kwa ule mujarrad wa mtu kuingia motoni. Anasema alayhi salatu wassalam, yu'ta bi an'umi ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyama, kwa siku ya kiyama ataletwa mtu ambaye alikuwa ni tajiri zaidi, anepewa neema nyingi hapa duniani. Ataletwa siku ya kiyama hali ya kuwa yeye ni mtu wa motoni. Yani ataletwa miongoni mwa watu wa motoni mtu ambaye alikuwa na neema nyingi, alikuwa ni tajiri sana. Ataletwa siku ya kiyama, fayusbaqu fi an-nari sabgha, ataingizwa motoni kidogo, anaingizwa mara moja motoni, anapata ile adhabu ya moto. Duniani alikuwa tajiri, lakini amekufa hali ya kuwa hana matendo ya kumuingiza peponi. Sasa aingizwa motoni mara moja, yusbaghu fiha sabgha, anaingizwa ndani ya moto mara moja, kisha aulizwa. Thumma yuqalu, anaulizwa, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, hal raaita khairan qat, je, umewahi kuona khairi? Yani tangu huko duniani mpaka hapo ulipo umewahi kupata khairi yoyote? Hal marra bika naimun qattun, je, umewahi kupata neema? Yani tangu umezaliwa mpaka hapo ulipo umewahi kupata neema? Fayaqulu la wallah ya rab, atasema wallahi sijawahi kupata neema yoyote.
Tazama, ameishi miaka mingi duniani. Inawezekana tangu amezaliwa hajawahi kupata shida yoyote hapa duniani. Ameishi katika maisha mazuri, ameishi katika maisha ya raha, lakini anaulizwa siku ya Kiyama kwamba je, baada ya kuwa umeingizwa motoni, je, wewe tangu umezaliwa mpaka hapo ulipofika umewahi kupata neema? Umewahi kupata shida? Anasema sijawahi kupata neema yoyote, bali mimi nipo katika matatizo. Anazisahau zile neema na ile saada aliyokuwa nayo, ambayo ni saadatun muakkata qasira, ambayo ni saada iliyokuwa ni fupi, saada iliyokuwa na mapungufu, saada ya wakati maalum ambayo haiendelei. Sasa angalia kinyume chake. Anasema alayhi salatu wassalam, wa yu'ta bi ashaddi an-nasi bu'san fi dunya. Hiyo siku ya Kiyama analetwa mtu ambaye alikuwa na matatizo makubwa, yule ambaye alikuwa ni maskini mkubwa, maskini wa mwisho, analetwa hiyo siku ya Kiyama min ahli aljanna, akiwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Naam. Fayusbaghu sabghatan fil janna, anaingizwa kidogo peponi. Akishaingizwa peponi, fayuqalu lahu ya ibn adam, anaambiwa ewe mwanadamu, hal raaita bu'san qat, hal raaita shiddatan qat, hivi wewe umewahi kuona matatizo? Umewahi kupata shida yoyote? Anauliza swali hilo mtu ambaye ameishi kwa matatizo hapa duniani, hajawahi kupata raha. Anajibu fayaqulu, anasema la wallahi ya Rabb, anasema ya Allah, sijawahi kupata shida mimi. Kaishi miaka aliyoishi duniani anapata matatizo, mujarrad wa kuingiza peponi na akapata naimu za peponi, anasahau yale matatizo ambayo aliyapata duniani. Kwa nini? Kwa sababu ameshaingia katika saadatan mustamirra al-abadiyya, kwa sababu ameshaingia kwenye saada yenye kuendelea, saada ya milele. Anasema ma marra bi bu'sun qat, mimi sijawahi kupitikiwa na matatizo, wala raaitu shiddatan qat, na wala sijawahi kupata matatizo na wala shida. Hadithi hii amepokea al-Imam Ahmad na al-Imam Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Fa insan kullama jamaa al-mal, mwanadamu vyovyote vile atakapokuwa amekusanya mali, au hasala ila shuhra, au akapata umashuhuri wowote, au riasa, au akapata uongozi wa hali ya juu, au hadhan min hudud ad-dunya, au hadh min hudud ad-dunya, au akawa amepata nafasi yoyote au hadhi yoyote au nasibu yoyote miongoni mwa nasibu za dunia, la budda an yajida shay'an min al-a'mali as-salihah, ni lazima apate kitu miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema, naam, allati tusiduhu fi dunya wal akhirah, matendo ambayo yataweza kumpa saada, yatamfanya yeye awe ni mwema, yampe raha na furaha huko duniani na akhirah. Fasaadatu dunya wahdaha, saada ya duniani peke yake, la takfi, haitoshi, bal la budda min saadati al-abadiyya, bal haina budi min as-saadati al-abadiyya, haina budi mtu apate saada ya milele, allati la tanqati, saada ambayo haikatiki. Wa hiya al-qismu athani, na hii saada ambayo haikatiki ndicho kigawanyo cha pili cha saada, min aqsami saada, miongoni mwa vigawanyo vya saada. Al-qismu al-awwal as-saadatu ad-dunyawiyya al-qasira al-munqati'a al-muakkata. Saada ya kwanza ni saada ya duniani, saada fupi, saada ambayo inakatika, saada ya wakati uliokuwa ni maalum. Al-qismu athani as-saadatu al-ukhrawiyya al-abadiyya, ni saada ya akhira, saada ya milele, almutawasila almustamirra, saada ambayo inaungana, saada ambayo inakuwa ni yenye kuendelea pale ambapo mja anapokuwa ameambatana na hiyo saada. Fasaadatu al-ukhrawiyya al-abadiyya la tanqati, saada ya akhira Saada ya milele haikatiki. Fafiha dawamun khairiyatun, ndani yake kuna dawamu khairiyya, kuna kuendelea khairi lilhayati dunya, ya uhai wa dunia. Lakini si hivyo tu, kuna kuendelea khairi ambayo inakuwa ni almasir ila dari as-saadati fil akhirah. Inakuwa hii saada inaendelea mpaka katika yale mafikio ya kila mwanadamu, nayo ni kufika katika nyumba ya saada huko akhirah. Fahiya saadatul qalb, hii saada ni saada ya moyo, wa inshirah as-sadr, na mtu kufunguka moyo, kufunguka kifua, wa qurratul ain, na mtu anapokuwa ana qurratul ain, naam, wa tumaaniyatu fi dunya wal akhirah, na mtu anakuwa ametulizana akiwa na hii saada duniani na akhirah. Fasuadau fi dunya wal akhirah, wale ambao wana saada, wale ambao wana raha ya duniani na akhirah, humul mu'minuna almuttaqun, ni waumini wacha Mungu. Lianna saadatahum la tanqati, kwa sababu saada yao haikatiki. Fahiya mutawasila, hii saada inaungana ila an yasila al-insanu ila sururi aljannati wa naimiha. Hii saada inaungana mpaka mtu atakapokuwa anafika katika ile raha na furaha ya akhirah, ndipo ambapo hiyo saada inapokuwa inahakikika, lakini inaungana mpaka mtu anapokuwa amepata zile naim za akhirah. Fajimau asbabi naili saada, jambo ambalo linakusanya kuweza kupata saada wa anwaiha, na aina zote za saada, huwa al-amalu salih, matendo yaliyokuwa mema. Matendo yaliyokuwa mema ya ikhwatah ndiyo ambayo yataweza kukusanya saada ya mtu hapa duniani na akhera. Mambo yote ambayo yanakusanya aina zote za saada duniani na akhera ni nini? Ni al-amalu salih, ni matendo yaliyokuwa mema. Fa inna jamia asbabi naili saada, hakika sababu zote za kuweza kuipata saada fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah, al-amalu salih, ni matendo ambayo yaliyokuwa mema. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan, yoyote yule ambaye atafanya matendo yaliyokuwa mema, min dhakarin au untha, katika wanaume awe ni mume au ni mke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa yeye ni mu'min, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyu tutampa maisha ya duniani, ataishi maisha iliyokuwa mazuri. Wala najziyannahum, na tutawalipa ajrahum, ujira wao, bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa mazuri zaidi ya yale waliokuwa wanayafanya. Hii ni saada ambayo anaipata mwanadamu kwa sababu ya kufanya matendo yaliyokuwa mema. Pale mtu anapokuwa amefanya matendo yaliyokuwa mema, hali ya kuwa yeye ni mu'min, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa maisha yaliyokuwa mema, ataishi akiwa ni saada, ni saida hapa duniani, lakini si hivyo tu, ataishi hali ya kuwa ni saidan huko akhera, katika darul karama ataishi hali ya kuwa ni saida. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hadha wa'dun min Allah, hadha wa'dun min Allah ta'ala, hii ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liman amila salihan, kwa yule ambaye anafanya matendo yaliyokuwa mema. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala anamuhaidi yule mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema. Wa huwa al-amalu al-mutabi'u lilkitabi was-sunnah, wa huwa al-amalu al-mutabi'u likitabi Allahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Allah anamuhaidi yule ambaye anafanya matendo yaliyokuwa mema, na matendo yaliyokuwa mema ni matendo yaliyosimama katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamhaidi nani? Min dhakarin au untha, sawa sawa awe ni mwanamme au awe ni mwanamke, min bani Adam, katika wanadamu, Wa qalbuhu mu'minun, na hali ya kuwa anayafanya matendo yaliyokuwa mema, hali ya kuwa yeye ni mu'min billahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, akiwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam. Wa anna hadha al-amal, na kwamba matendo haya ma'murun bihi mashru'un min indillah, na kwamba matendo haya yameamrishwa na yamewekewa sheria kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, bi an yuhyiyahu hayatan tayyiba, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anahaidi kwamba mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema yaliyokuja kutoka katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atampa maisha ambayo ni mazuri, bi an yuhyiyahu hayatan tayyiba, Allah atampa maisha yaliyokuwa mazuri fi dunya, duniani, wa ayujziyahu bi ahsani ma amilahu, na Allah atamlipa matendo mazuri aliyoyafanya fi dari al-akhirah, katika dari ya akhirah. Kama mtu anafanya matendo ambayo ni mema, Allah subhanahu wa ta'ala anampa maisha mazuri hapa duniani, lakini si hivyo tu, atalipwa thawabu nyingi, atalipwa mazuri zaidi kwa yale aliyofanya duniani huko akhirah. Wal hayatu tayyiba tashmalu wujuha ar-raha, maisha ambayo ni mazuri yanakusanya wajhi mbalimbali, aina mbalimbali za raha, min ayi jihatin kana, katika jiha na pande zote, aina mbalimbali za raha mtu ataweza kuzipata maadamu atafanya matendo ambayo ni mema. Fatashmalu arrizqa alhalala, maisha mazuri na kusanya riziki iliyokuwa halali, at-tayyib, riziki ambayo ni nzuri. Watashmalu alqanaa, hii haya maisha ambayo ni mazuri na hii saada inakusanya kanaa, mtu kuwa amekinai hata kama amepata kidogo. Watashmalu saada wa ghairaha, na inakusanya saada na vitu vinginevyo. Jaa fi alhadith inda Ahmad, imekuja katika hadith kutoka kwa Imam Ahmad an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kad aflaha man aslama, hakika amefaulu yule ambaye amesilimu, ameingia katika Uislamu. Naam, waruzika kafafan wa kanaahu Allahu bima atah, hakika amefaulu, amefuzu yule ambaye amekuwa ni Muislamu na akapewa riziki, akapewa Allah subhanahu wa ta'ala, akampa riziki ya kumtosha. Lakini si hivyo tu, Allah akawa amempa kanaa, akampa ile hali ya kukinai na kutosheka na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba aflah, amefaulu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu, fa innal insan idha wajada ma yakfihi min arrizq, mwanadamu atakapokuwa ameyapata yale yanayomtosha katika riziki, wa a'tahu Allahu alqanaa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amempa kanaa, kana muflihan, atakuwa amefaulu. Allah amekupa riziki hata kama ni kidogo, ukawa umekinaika na hicho kidogo, ukawa umetosheka na hicho kidogo, basi wewe unakuwa ni muflih, unakuwa umefaulu. Walfalahu, na kule kufaulu, huwa saada, ndiyo saada, lima fihi min as-sururi warahati an-nafsiyya, kwa yale ambayo lima fihi min as-sururi warahati an-nafsiyya, kwa yale ambayo yanapatikana katika ile furaha na ile raha ya nafsi, kwamba umepata kichache na kidogo, lakini unakuta kwamba nafsi yako inakuwa ina raha. Wa fil hadith, na katika hadith dhikru saadati alhaqiqiyya, katika hii hadithi imetajwa saada ya hakikia, saada yenyewe as-saadatu daima, saada ya kudumu, almustamirra, saada yenye kuendelea, allati takunu fi dunya wal akhirah, saada ambayo inakuwa duniani na akhirah. Lianna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kad aflaha man aslam bidukhuli fil islam, hakika amefaulu yule mwenye kusilimu kwa kuingia katika Uislamu. Naam. Thumma a'tahu Allahu ma yakfihi min arrizq, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampa yale yanayomtosha katika riziki. Wakadha alqana'ata fi alqalbi, wakadha alqana'atu fi qalbihi, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawa amempa alqana'ata fi qalbihi, akampa ile qanaa, akakinai katika moyo wake, akatosheka na lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Falislam yujibu as-saada fi dunya wal akhirah, Uislam unalazimisha na unathibitisha saada duniani na akhirah. Warizqu alladhi yu'ta al-'abd, na riziki ambayo anapewa mja fi dunya, duniani. Wakadha alqanaa, na vile vile kinai ambako mwanadamu anapewa hapa duniani. Tujibani rahata nafsiya, hivi viwili vinawajibisha na vinamthibitishia mtu kwamba anakuwa na ile raha ya nafsi, anakuwa na maisha iliyokuwa mazuri hata kama ikiwa riziki yake ni kidogo. Liannahu qad yakunu al-insanu dha malin kathir, kwa sababu mtu anaweza kawa ana mali nyingi, walakin laysa indahu qanaa, lakini hana kanaa. Mtu ana mali nyingi, ni tajiri, ni mkwasi, ana hela, ana nafasi, ana majumba, ana mifugo, ana vipando, lakini pamoja na hayo hana kanaa ya nafsi, haja kinaika. Fatajiduhu yaishu fi khalaqin, utamkuta anaishi katika maisha ya jekejeke, anaishi katika maisha ya roho ya jekejeke, anaishi katika huzuni. Mama indahu min al-amwali al-kathira, pamoja na yale aliyokuwa nayo katika mali iliyokuwa nyingi. Wajaa inda al-Imam Ibn Majah, na imekuja hadithi kutoka Imam Ibn Majah an Abdullah ibn Amr ibn al-As an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam qala qad aflaha man hudiya ila al-islam, hakika amefaulu yule ambaye Allah amempa hidayah, hadahu ila al-islam, amemuongoza katika Uislamu. Waruzika al-kafafa wa kana bihi, Allah akawa amemruzuku ile riziki ya kumtosha na akawa amekinaika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku katika hicho. Lakini si hivyo tu, wajaa inda Ahmad min hadithi Anas ibn Malik, amekuja kutoka kwa Imam Ahmad katika hadithi Anas ibn Malik qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yadhlimu almu'mina hasana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mu'min jambo jema. Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mu'min kitu chochote, Allah anampa mu'min. Yudha alaiha fi dunya, Allah hamdhulumu mu'min riziki yoyote au jambo lolote lile ambalo mu'min anastahili kupewa duniani, Allah anampa mu'min hapa duniani. Wa yuthabu alaiha fil akhirah, lakini si hivyo tu, Allah anampa ile hasana, anampa thawabu akhirah. Allah anampa hasana, anampa jema mu'min hapa duniani, hamdhulumu kitu chochote, anampa kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala muttasifun bil adl, Allah anasifika kwa sifa ya uadilifu. Anampa mu'min jema lake hapa duniani kama ambavyo anampa thawabu kwa akhirah. Wa amma al-kafir, na ama kafir, fayu'ta hasanatihi fi dunya, kafiri anapewa mema yake hapa duniani, mambo yote anayoyafanya ambayo ni mazuri, kafiri analipwa hapa hapa duniani. Hatta idha afdha ila al-akhirah, mpaka anapokuwa sasa ashafika akhirah, lam yakun lahu hasanatun yu'ta biha khaira, anakuwa hana jema ambalo atapewa. Muislamu anapewa jema lake hapa duniani na analipwa thawabu zake huko akhirah. Na ama kafir, yeye anapewa yote, anamaliza hapa hapa duniani. Akienda akhirah hana jambo lolote la kupewa, hana. Ama mu'min yeye anakuwa anapata jema hapa duniani na kule akhira anapewa. Lianna almu'mina, kwa sababu mu'min lahu sa'adatun abadiyya, yeye ana saada ya milele allati la tanqati, saada ambayo haikatiki. Fa fil hadith, katika hii hadithi, anna sa'adata almu'min, kwamba saada ya mu'min fi dunya wal akhirah, ipo duniani na ipo akhirah. Fa inna almu'min, hakika mu'min, yu'tihi Allahu fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anampa hapa duniani, wa yuthibuhu thawaba alkathira fi alakhirah, na Allah anampa thawabu nyingi akhirah.
Wa amma al-kafir, na ama kafir, fala yu'ta illa fi dunya, hapewi isipokuwa hapa duniani. Ikiwa hali ni hiyo, fasaadatu al-abadiyya, saada ya milele, hiya allati yanbaghi an yas'a ilayha al-insan. Saada ya milele ni saada ambayo anatakikana kila mwanadamu aikimbilie hii saada, kila mwanadamu aikimbilie hii saada ambayo ni saada ya milele. Yas'a ilaiha kullu insanin bifi'li al-amali as-salih, aikimbilie hii saada mwanadamu, saada ya milele, saada ya duniani na akhera, aikimbilie huu mwanadamu kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Wa min akbar al-a'mali as-salihah, na miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema, allati tusabibu as-sa'adata fi dunya wal akhirah, ambayo inasababisha kupata saada ya duniani na akhirah, at-tauhid. Tauhid hii tauhidi ndilo jambo ambalo ni muhimu la kumwezesha mwanadamu kuweza kupata saada ya dunia wal akhirah. At-tauhid an tufrida lillahi subhanahu wa ta'ala ar-rububiyyata wal-uluhiyya wal-asmaa was-sifat. Tauhid kumpokeshia Allah subhanahu wa ta'ala rububiyya, kumpokeshia Allah subhanahu wa ta'ala uluhiyya, kumpokeshia Allah subhanahu wa ta'ala majina na sifa. Mtu afahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, kwamba yeye ndiye muumba Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo as-sayyid, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye sayyid. Mtu atambue na aitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo khaliqu kulli shay, ndiye muumba wa kila kitu. Mtu atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo al-muhyi wal-mumit, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Mtu atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekusanya sifatu rububiyya, ndiye aliyekusanya sifa za kwamba yeye Allah ni ar-Rabb, sifa za ubwana. Na atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwal ma'budu wahda, ndiye anayeabudiwa peke yake. Si hivyo tu, na aitakidi kwamba lillahi asma'un wa sifat, lillahi asma'un wa sifatun, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na ana sifa allati taliku bidalalihi wa 'azamatihi, ambazo zinaendana na utukufu wake na ukubwa wake Allah tabarak wa taala. Fatauhid min a'zami abwab as-saada, tauhidi ni katika jambo kubwa miongoni mwa mambo kubwa, miongoni mwa mambo ambayo yatamsaidia mtu kuweza kuipata saada. Walihadha kana man mata alayhi dakhala aljanna, na kwa hivyo imekuwa kwa yule mwenye kufa katika tauhidi ataingia peponi. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushrik bihi shay'an dakhala an-nara. Rawahu Muslim an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Yote yule atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hamshirikishi na kitu chochote ataingia peponi, na mwenye kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa anamshirikisha na kitu chochote basi ataingia motoni. Wa min anwa'i asbabi naili saada, miongoni mwa aina za sababu ya kupata saada, addu'a ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, bi an yuwaffiqaka Allah subhanahu wa ta'ala lisaada, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akupe tawfiq uweze kufikia katika saada. Fayudhiru al-insan, hapo sasa mwanadamu adhihirishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ghayat at-tadhalluli, adhihirishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukomo wa kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala, waliftikhari ila Allah, na awe ni mwenye kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, aonyeshe ufakiri wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walistikanati lah watadarru ilayhi, na awe ni munkasran, awe ni mwenye kuinamisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amdhalilikie Allah subhanahu wa ta'ala na amnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala ampe saada ya duniani na akhirah. Qala ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusiana na mwenye kuomba. Allah anasema wa qala rabbukum, na amesema Mola wenu, ud'uni astajib lakum, niombeni Hakika mimi nitakuitikieni, nitakujibuni mambo yenu utakapokuwa umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili akupe saada ya duniani na akhera. Tambua kwamba utaipata kwa dua. Waqala ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni, na watakapokuwa wamekuuliza waja wangu anni, kuhusiana na mimi, fa inni qaribe, hakika mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, hakika mimi naitikia na naijibu dua ya yule mwenye kuniomba atakapokuwa ameniomba. Kwa hiyo utakapokuwa umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala saada ya duniani na akhera, basi tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa na atakuitikia dua, atakuitikia maombi yako. Allah anasema kwamba naitikia dua na naijibu dua ya yule mwenye kuniomba atakapokuwa ameniomba. Falyastajibu li, basi nitiini nyinyi, mfanye matendo yaliyokuwa mema. Waliyu'minu bi, na aniamini, niaminini, la'allahum yarshudun, ili mpate kuongoka. Na mtu atakapokuwa na sifa ya iman, atakapokuwa ana amalu salih, hii ni sababu kubwa ya kuweza kuipata as-saadata al-abadiyya. As-saadatu wa asbabu nailiha. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, qad ajma'a al-'arifuna ala anna kulla khairin fa asluhu bi tawfiqillah, wamekubaliana wale wenye utambuzi, wale waliobobea, ala anna kulla khairin, kwamba kila khairi, fa asluhu bi tawfiqillah, kwamba asili ya kila khairi asili yake hupatikana katika taufiki ya Allah. Khairi yoyote ile utakayoipata huwezi kuipata isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala lilabd, kwa mja. Mja khairi yoyote anayoipata ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akimwafikisha mja basi ataweza kuipata khairi hiyo. Wa kullu sharrin, na kila shari, fa asluhu khidlanuhu lilabd, kila shari hupatikana kule kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala mja wake, kwamba hamnusuru. Allah akimwacha mja wake akamwacha nafsi yake, basi hapo mja atapata shari, hataweza kupata khairi. Wa ajma'u anna at-tawfiqa, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kwamba wale wenye utambuzi wanasema kwamba wamekubaliana kwamba tawfiqi, naam, alla yakilaka Allahu ila nafsika, kuipata taufiki kwamba Allah asikuegemeze kwenye nafsi yako. Ili uweze kuipata taufiki, Allah subhanahu wa ta'ala asikuegemeze katika nafsi yako. Wa anna al-khidlana huwa an yukhalliya bainaka wa baina nafsik, na kwamba khidlan, Allah kukuacha, kukataa kunusuru, kukuachia wewe nafsi yako, kwamba ni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa amekuacha. Khidlan, Allah kukosa kukunusuru ni pale Allah anapokuwa amekuacha. Fa idha kana kullu khairin, fa idha kana kullu khairin, itakapokuwa kila khairi iko hivyo, fa asluhu at-tawfiq, na kama asili yake ni tawfiqi, wa huwa biyadi Allah, na tawfiki iko chini ya mikono ya Allah, la biyadi al-abd, na wala tawfiki haiko chini ya mikono ya mja. Naam, famiftahuhu ad-du'a, basi asili ya tawfiki funguo zake ni dua, kwa sababu tawfiki haimilikiwi na mwanadamu, tawfiki haimilikiwi na jini, tawfiki inamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni kwamba funguo za tawfiki ni dua. Funguo tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, waliftiqarun, na kujifakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwelekea Allah, wasidqul laj'a, na kuwa mkweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, warghaba, na vile vile kuwa na raghba, kutaraji mazuri yaliyokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na shauku nayo, warahbatu ilayhi, na kuogopa yale yaliyokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika adhabu. Famata a'ta al-'abda hadha al-miftah, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa amempa mja funguo hizi, faqad arada an yaftah lah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemtakia mja kumfungulia. Mja atakapokuwa amefunguliwa huu mlango, akajua kwamba anatakiwa amuombe Allah tabaraka wa taala kwa dua, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemtakia mja kheri, atakuwa amemfungulia huu mja. Allah anataka amfungulie mja mlango huu. Utakapokuwa umeona kwamba jambo lolote linakupata unaelekea katika dua, tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuridu an yaftah lak, Allah anataka kufungulia. Wa mata adallahu anil miftah, pale ambapo Allah atakuwa amempoteza mja juu ya hizi funguo, akawa mja hamkumbuki Allah kwa dua, hamuombi Allah, baqiya babul khairi murtadan dunahu, basi itakuwa umebaki mlango wa khairi umefungwa kwa huyu mja ambaye Allah hajampa taufiki ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ya Ibn al-Qayyim ni maneno mazito ambayo yanatutaka sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka atufungulie funguo, funguo tunazo sisi. Allah atakapokuwa amekupa tawfiq ya tawfiq minhu, tawfiq lah, kwamba Allah akuwafikishe upate tawfiq kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, uziendeze hizo tawfiq, basi ni kule kufungulia mja Allah subhanahu wa ta'ala kwamba uwe ni mwenye kumuomba Allah tabarak wa ta'ala wa taqaddas wa tamajjad. Haya maneno yanapatikana katika kitabu al-Fawaid ukurasa wa 152 mpaka ukurasa wa 153. Waman aqbala ala Allah bisidqin wa alaha alayhi bidua, yoyote yule ambaye atakuwa ameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli kabisa na akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara kwa dua, wa akthara min sualihi, akafanya sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ajaba Allahu duaahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu dua yake, wa haqqaqa rajaahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atathibitisha rajaa yake na atathibitisha matarajio yake. Fa'atahu sualahu wa fatha lahu abwab alkhair, Allah atamjibu yale aliyoomba na atamfungulia milango ya khairi, wasaadati fi dunya wal akhirah, na atamfungulia saada ya duniani na akhirah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ad-du'a min a'zami asbabi sa'adati ad-dunya wal akhirah, dua ni miongoni mwa mambo makubwa ya sababu za kupata saada ya duniani na akhirah. Wa min anwa'i asbabi naili saada, miongoni mwa aina za kupata, miongoni mwa aina za sababu ya kupata saada, al-ilmu nafi, ni elimu yenye manufaa, kusoma. Al-ilmu nafi ni elimu yenye manufaa. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqa, mwenye kutafuta njia, yaltamisu fihi ilma, akatafuta njia akawa kwa njia hii anaitafuta elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia, atamfanyia wepesi kuweza kuipata njia ya peponi. Wa majtamaa qaumun, na wala hawajikusanyi watu, fi baitin min buyuti llah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatuluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanasomeshana wao kwa wao. Naam, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hao mambo watakayoyapata, malipo watakayopata, thawabu wanazozipata, kwamba watateremkiwa na sakina, utulivu. Wa ghashiyatuhum arrahma, ni itawafunika rahma. Wa khafatuhum almalaika, na watawafunika malaika. Wa dhakarahum Allah subhanahu wa ta'ala fi man inda, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja kwa wale aliyokuwa nao. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anwa'u as-sa'adati allati tu'thiruha an-nufus thalatha, aina ya saada ambayo mara nyingi nafsi huwa zinaitanguliza aina hiyo ni tatu. Utakuta watu katika nafsi zao wanatanguliza moja katika aina ya saada tatu. Kuna watu ambao wanatanguliza aina ya kwanza, na kuna watu ambao wanatanguliza aina ya pili, na kuna watu ambao wanaitanguliza aina ya tatu. Lakini watu hao wote hakuna anayefaulu isipokuwa wale ambao wanaitanguliza aina moja, ambao utakuja kuiona kupitia maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala.
As-saadatu al-ula, saada ya kwanza ambayo watu huwa wanaitanguliza, saadatul mali wal haya, ni saada ya mali na maisha. Falabd, mja, yakunu biha saida, mtu anakuwa katika haya maisha na mali, katika maisha haya ya mali, anakuwa katika haya maisha ni mwenye saada kubwa. Illa annaha, isipokuwa katika haya maisha ya kidunia, tashabuhu fil buq'ati allati fiha maluhu wa jahuhu, haya maisha aliyokuwa nayo mazuri, saada aliyokuwa nayo ya duniani, basi atakuwa na saada hiyo maadamu mali yake yuko nayo katika ile sehemu aliyokuwepo. Akiwa yuko katika mkoa fulani, yuko katika nchi fulani, akiwa na hiyo mali, basi hiyo saada yuko nayo. Akiwa na hicho cheo, basi hiyo saada atakuwa nayo. Cheo kikiondoka, hana saada. Mali ikiondoka, saada yake inaondoka. Kwa hiyo ili saada ibakie, ni lazima vile vitu ambavyo vimempa saada vibakie pamoja na yeye. Fahadhihi saadatu, hii saada, saadatun kharijiyya, hii ni saada ya nje nje, ni saada ambayo ni ya wazi, an dhati al-insan, ambayo ni saada yuko nje ya mwanadamu, haiko ndani. Fa hiya saadatun mustaara, ni saada ya kuazima. Fa hiya saadatun mustaara, ni saada ya kuazima. Tazulu bistirdadihi, tazulu bistirdadin, hii saada inakuwa inaondoka pale inapokuwa imerejeshwa kule ilikotoka. Kwa maana mwanadamu kama alikuwa amepewa mali, Allah akiondosha mali yake, hii saada imeondoka. Kama alikuwa na cheo, kile cheo kikiondoka, saada imeondoka. Kama alikuwa ni mfalme, Allah kaondosha ufalme wake, hiyo saada inakuwa imeondoka. Falau hasala ma hasala min almasaib, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, lau kama yanatokea yanayotokea miongoni mwa matatizo na misiba, fa innal malu yazulu wa yantahi, hakika mali itakuisha na itakuwa imeondoka, inaondoka inakwisha. Sasa mtu anabaki hana tena hiyo saada, kwa sababu mali ndiyo iliyompa saada. Kama ni cheo, basi ndicho kilichompa saada. Atakapokuwa ameondolewa katika hicho cheo, hana tena saada. As-saadatu thania, saada ya pili ni saadatun fi jismihi wa badani, ni saada ambayo inakuwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Ukimtazama mwanadamu naona kwamba namna alivyoumbwa na Allah, yeye ana saada. Kasihatihi, kama mtu kuwa na afya njema, wa atidali mizajihi wa tabaih, na kule kuwa zile asasi za mwili wake ziko vyema, wa tanasubi a'dhaihi wa husni tarkibihi, na kule na ule mpandano wa viungo vyake, kwamba yeye kaumbwa vizuri, ana maumbile mazuri, wa safai launi, na uzuri wa rangi yake. Lakini hadhi saada, lakini saada hii, naam, taariduhu zawali, vile vile hii saada inapata kuondoka kule, inapata kule kuisha, inaingiliwa na kuisha, watabaddul, na kubadilika, binaksi alkhalqi, kule kupungua yale maumbile yake. Kama mtu ameumbwa akiwa mtoto mdogo katika udhaifu, amekuwa mkubwa akawa ni mzuri, kisha vile vile yuraddu ila ardhil umr, anakuwa anarudishwa katika umri ambao ni dhalili. Kama alikuwa ni mzuri wa sura, basi sura yake inabadilika. Kama alikuwa ni mweupe, basi ule weupe unabadilika. Anakuwa na makovu katika uso wake, anakuwa kadha, kwa sababu ya ule utu uzima wake na kwa sababu ya kurudi katika ule udhaifu wa maisha yake. Anaendelea anasema waraddi ila dhaf, na anarudi katika udhaifu. Fala saadata fil haqiqa, hakuna saada katika uhakika, illa fi thalitha, isipokuwa saada hii ya tatu, wa hiya saadatu alhaqiqiyya, na ndio saada yenyewe, saadatun nafsaniya, saada ya nafsi, qalbiyya, saada ya moyo. Wa hiya saadatu alilmi nafi, na ni saada ya elimu yenye manufaa. Wa huwa saada, hiya saadatu alilmi nafi thamaratuhu, nayo ndio saada ya elimu yenye manufaa ambayo inazaa matunda, saada ambayo ina manufaa ambayo inazaa matunda. Fa innaha hiya albaqiya, ni saada yenye kubakia, ala taqallubi alahwal, Kwa hali yoyote ile itakapokuwa, mbadiliko wa hali, maadamu mtu ana ilmu nafi' ambayo elimu hiyo inazaa matunda, basi yeye atabaki hali ya kuwa ni saidan fi dunya wal akhirah. Saada hii anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, hii saada anasema wal musahibatu lil'abdi fi jamii asfarihi, ndiyo saada ambayo inaenda inaambatana na mja katika safari zake zote. Wa fi durihi thalatha, inaambatana na mja katika nyumba zake tatu. A'ni dara dunya, na kusudia nyumba ya duniani, ataendelea na hiyo saada. Wa dara albarzakh, na nakusudia dari ya barzakh, atakapokuwa amezikwa akaishi katika hayatan barzakhia, akaishi katika maisha ya barzakh, maisha ambayo la ya'lam haqiqataha illa Allah, maisha ambayo hajui uhakika wa maisha hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dar al-qarar, na vile vile hii saada atasuhubiana nayo mwanadamu atakapokuwa katika darul qarar, katika maisha ya milele ambayo ni maisha ya akhira baada al-ba'th, baada ya kuwa mtu amefuriwa. Haya maneno ameyataja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Miftah Dar as-Saada, mjallad wa kwanza, ukurasa wa 168 hadi ukurasa wa 169. Wa min anwa'i as-saada, na miongoni mwa aina ya saada, wa min anwa'i saada, miongoni mwa aina za kupata saada, almuhafadhatu ala almafruḍa, ni mtu kudumu juu ya kufanya mambo ibada za fardhi, wal iktharu ala an-nawafil, na mtu kukithirisha kusali kufanya ibada za sunna. Almuhafadhatu ala almafruḍa ni mtu kufanya ibada za fardhi, wal iktharu ala an-nawafil, na mtu kukithirisha kufanya ibada za sunna. Falfaraidh tajlibu mahabbata Allah, ibada za fardhi zinavuta na zinaleta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawafil taziduha, na ibada za sunna zinazidisha mahaba. Mtu anapokuwa amefanya ibada za fardhi, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda, na anapoongezea ibada za sunna, Allah anampenda zaidi na zaidi na zaidi. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Allah ta'ala, anasema Allah tabarak wa ta'ala, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in, na wala hajikurubishi mja wangu kwa kitu, ahabba ilayya, kitu katika ibada ambacho nakipenda sana, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko mambo ambayo nimemfaradhishia na nimemlazimisha kuyafanya. Masala ya fardhi, mtu anapokuwa amefanya ibada ya fardhi, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda sana sana. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, na mja haachi kuwa ni mwenye kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna isipokuwa mimi nitampenda. Kwa maana mahaba yanazidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni mwenye kumpenda mja. Alhadith rawahu al-Bukhari an Abi Hurairah, hadith ameipokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, anasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Hanbali rahimahullah ta'ala, al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, qasama Allahu awliya'ahu ala qismain, Allah subhanahu wa ta'ala amewagawa waja wake sehemu mbili. Ahaduhuma, kigawanyo cha kwanza, man taqarraba ilayhi bil ada'i al-fara'id, wale ambao wamejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada za fardhi. Wa yashmalu dhalika ay al-fara'id, na inakusanya hivyo ibada za fardhi, fi'la alwajibat, kufanya mambo ya wajib, wa tarka almuharramat, na kuacha mambo ya haramu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba mja anapokuwa amejikurubisha kwangu na ibada za fardhi za lazima, kwamba nampenda, kwa maana mja anatakiwa afanye ibada za fardhi na anatakiwa aache mambo ambayo ni ya haramu. Lianna dhalika kullahu, kwa sababu yote hayo min faraidhillahi, ni katika fardhi za Allah subhanahu wa ta'ala, allati iftaradaha Allahu ala ibadihi, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewalazimisha waja wake. Alqismu thani, sehemu ya pili, yani katika wale awliyaullahi azza wa jalla, man taqarraba ilayhi ba'da alfaraidh bin nawafil, ni wale ambao wamejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala Baada ya ibada za sunna wakajikurubisha, baada ya ibada za fardhi wakajikurubisha na ibada za sunna. Fadhahara bidhalika annahu, na ikawa imedhihiri kwamba la tariqa, hakuna njia yusilu ila taqarrubi ila Allah ta'ala, hakuna njia ambayo itamfanya mtu aweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walayatihi, na mahaba yake Allah subhanahu wa ta'ala, na uwali wake, wa mahabbatihi, na mahaba yake, siwa taatihi allati, isipokuwa taa yake kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, taa ambayo sharaaha ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, mpaka mtu apitie katika ile taa ambayo alikuja nayo au ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea sheria kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Hanbali rahimahullah, kisha akaendelea akasema al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah akasema, wa awliya'ullahi ala darajatayn, na mawali wa Allah wamegawanyika, wana daraja mbili, wana ngazi mbili, kuna ngazi ya juu na ngazi ya chini. Kama fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi, ahaduhuma, ngazi ya kwanza, au ahaduhuma, ngazi ya kwanza, almuqarribuna ilayhi, ni wale wenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biadai alfaraidh, kwa kutekeleza ibada za fardhi. Wa hadhihi darajatul muqtasidina ashabil yamin, na hii ni ndiyo daraja ya wale ambao ni muqtasidina, ambao ni ashabul yamin. Almuqtasid, wale ambao ni muqtasidin, muqtasid alladhi yuaddi alwajibat wa alladhi yuaddi alwajibat, muqtasid ni yule ambaye anakuwa anatekeleza ibada ambazo ni za wajibu, wayajtanibu almuharramat, na anajiepusha na mambo ya haramu. Ashabul yamin, ashabul yamin ni ashabul yamin ambao wanakuwa muqabiluhum ashabu shimal, ambao kinyume chao ni wale ashabu shimal, watu wa kushoto. Hawa ashabu yamin, watu wa kulia, falahum nuzulun wa manzila, hao watakuwa wana ugeni, watakuwa na mapokezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watakuwa na manzila kubwa, watakuwa na nafasi ya hali ya juu, min manazilil janna, katika nafasi ya pepo. Lakini pia walahum amnun tam, na watapata amani ambayo ni yenye kutimia, na hiyo ndiyo as-saadatu al-abadiyya, ni saada ya milele. As-saadatu wa asbabu nailiha, saada na sababu ya kuipata hiyo saada. Anaendelea al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali hafidhahullah rahimahullah, anasema wa ada'u al-fara'idhi afdalul a'mali, na vile vile kutekeleza mambo ya fardhi, ibada za fardhi, ibada za lazima za wajibu, ni matendo yaliyokuwa mema. Kama qala Umar radhiyallahu anhu, kama alivyosema Umar radhiyallahu anhu, afdalul a'mali ada'u ma aftarada Allah, bora ya amali, bora ya matendo, bora ya ibada ni kutekeleza yale ambayo ameyalazimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walwar'u amma haramahu Allah, na mtu kuyaacha na kuyaweka kando yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, wasidqu niyati fima inda Allah, na kuwa na nia ya ukweli, ukweli wa nia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, katika yale ambayo yako Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Umar ibn Abd al-Aziz fi khutbatihi, na amesema Umar ibn Abd al-Aziz katika khutba yake, fa afdalu al-ibadati ada'u al-fara'id, bora ya ibada ni kutekeleza ibada za fardhi, ibada za wajibu, wajtinabu al-maharim, na kujiweka mbali na mambo ya haramu. Wadhālika lianna Allah ta'ala, na hivyo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala inma aftarada ala ibadihi hadhihi al-fara'id, hakika Allah amelazimisha kwa waja wake kwamba wazifanye fardhi hizi na mambo haya ya wajibu, liyuqarribahum minhu, ili Allah subhanahu wa ta'ala awasogeze, awakurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au hizi haya mambo ya fardhi yaweze kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayujiba lahum ridwanahu wa rahmatahu, ili Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe, awawekee waja hawa radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala na mahabba. Kwa nini? Kwa sababu watu wakijikurubisha kwa yale ambayo ni mambo ya wajibu, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amewapenda. Adarajatu thania, daraja ya pili, Miongoni mwa daraja za watu ambao wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani daraja za awliyaullah azza wa jalla, darajatu as-sabiqin al-muqarrabin, ni daraja ya wale ambao ni as-sabiqin, ambao wametangulia mbele, wamesonga mbele, ambao wamefuzu, al-muqarrabin, ambao ni wenye kukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-muqarrabin ay al-muqarrabuna ila Allah fi manazil al-janna, wale ambao wanakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika manazili ya pepo, katika daraja za hali ya juu katika pepo. Wa hum alladhina taqarrabu ila Allah ba'da al-fara'id bijtinabi fi fi'li an-nawafil, nao ni wale ambao wamejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa wamefanya ibada za fardhi, wakawa wamejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bijtihadin fi fi'li an-nawafil, kwa kujitahidi kufanya ibada za sunna, ataat, wakafanya ibada za sunna ambazo ni za taa, walinkifafu an daqaiq almakruhat, na wakawa wameacha yale madhambi ambayo ni madogo, bilwar'i, kwa kuyaweka kando. Wadhalika yujibu lilabdi mahabbata Allah, na hayo yanawajibisha kwa mja kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, yanawajibisha kwa Allah subhanahu, yanawajibisha kwa mja, yanathibitisha kwa mja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kumpenda huyo mja. Haya maneno ameyasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu katika Jami al-Ulumi wal Hikam ukurasa wa 60 mpaka ukurasa wa 606 mpaka ukurasa wa 607 alipokuwa anaisherehesha hii hadithi ambayo tumeisoma. Fahadha alhadith, hadithi hii ambayo ameitaja al-Imam Ibn Rajab, wa huwa wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayhi, fihi anna awliya Allah almuqarribina ilayhi ala darajatayn. Tunapata katika hii hadithi kwamba mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao almuqarribina ilayhi, ambao wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wana ngazi mbili. Walakin Allah dhakara fi surati Fatir, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika surati Fatir thalatha darajat. Allah ametaja daraja tatu, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyokuja katika kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawapa kitabu wale ambao tumewachagua katika waja wetu, yani watu ambao tumewachagua katika waja wetu, tukawapa kitabu, tukawarithisha kitabu na wakakipokea, wamegawanyika katika sehemu tatu. Faminhum zalimun li nafsihi, kuna wale ambao wamedhulumu nafsi zao. Wa minhum muqtasid, na kuna wale ambao wako kati na kati. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na kuna wale ambao wamesonga mbele, kuna wale ambao wamesonga mbele, wamefaulu kwa kufanya khairi kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika huwa al-fadlu al-kabir, na hii ndiyo fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni kubwa. Jannatu adnin, hiyo fadla ambao wanaipata watu hao wote hawa, kuanzia huyu dhalimun li nafsi na huyu muqtasid na huyu sabiqun bil khairat, watu wote hao watatu, jannatu adnin, watapata pepo ya Adn. Yadkhulunaha, wataingia katika hiyo pepo hiyo. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin, watakuwa ni wenye kuvishwa na kupambwa katika vikuku vya dhahabu, walu'lu'a, na watapata lulu, walibasuhum fiha harir, na nguo zao katika hiyo pepo zitakuwa ni hariri. Hii aya ni katika sura Fatir aya 32 mpaka aya 33. Qala al-allama Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullah, anasema al-allama Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullah ta'ala fi Adwa'i al-Bayan fi Idahi al-Quran bil-Quran, anasema katika hii tafsiri yake, al-zalimu li nafsihi, yule ambaye amedhulumu nafsi yake katika aya, wa huwa alladhi yuti'u Allah walakinahu la ya'si, walakinahu ya'si, ni yule ambaye anamtii Allah lakini mara nyingine anamuasi. Wa huwa alladhi yuti'u Allah walakinahu ya'sihi aidan, ni yule ambaye anamtii Allah lakini mara nyingine anamwasi Allah. Fahadha alladhi qala Allah fihi, huyu ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusiana yeye, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim, na wengine wameakiri madhambi yao. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, Hawa duniani walichanganya madhambi na mambo mema, huku walifanya mambo mema na huku wakafanya mambo maovu. Watu hawa hukumu yao asallahu an yatuba alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Wathani, na wapili, almuqtasid. Muqtasid anasema al-Allama ash-Shinqiti, anasema wa huwa alladhi yuti'u Allah, huyu al-muqtasid ni yule ambaye anamtii Allah, wala yasihi, na wala hamwasi, walakinahu yataqarrabu bin nawafil min at-ta'at, lakini yeye anakuwa anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya toa za sunna, yani anafanya ibada za fardhi lakini pia anaongezea anafanya ibada za sunna. Mtu wa tatu asabiqu bil khairat, ni yule ambaye anatangulia kufanya mambo ya khairati. Wa huwa alladhi yati bil wajibat, na ni yule ambaye analeta mambo ya wajibu, mambo ya fardhi. Wayajtanibu al muharramat, na anajiweka mbali na mambo ya haramu. Wayataqarrabu ila Allah bit ta'at, na anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ya taa, wal qurbat, na mambo ya kujikurubisha kwa Allah, allati hiya ghairul wajiba, allati hiya ghairul wajiba, mambo ambayo yanakuwa si ya wajibu. Kwa maana huyu anakuwa na ziada, anakuwa na ziada kwa hao wawili ambao wametangulia. Kwa hiyo fajmau asbabi naili as-saada huwa al-amalu salih, jambo ambalo linakusanya sababu za kuipata saada ni kufanya matendo yaliyokuwa mema. Fa kullu amalin salihin, kila matendo yaliyokuwa mema, min salatin, katika swala, wa zakatin, na zaka, wa saumin, na saum, wa hajjin, na hija, wa jihadin, na jihadi fi sabilillah, wa qira'ati qur'anin, na kusoma Qur'ani, wa dhikri lillah, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'allum ilmin, na kuisoma elimu, wa mujalasati salihin lilfaida, na kukaa na watu wema kwa lengo la kupata faida. Naam, wa muhasabati nafsi, na kuihesabu nafsi yako, wa birri lilwalidain, na kuwafanyia wema wazazi wawili, wa silati rahma, na kuunga undugu, wa amrin bil ma'ruf, na kuamrisha mema, wa nahyin 'anil munkar, na kukataza maovu. Min anwa'il musabbibati lisaadati fi dunya wal akhirah. Hizi zote ni miongoni mwa aina ambazo zinasababisha kupata saada ya duniani na akhirah. Faman arada as-sa'adata al-haqiqiyya, as-sa'adata at-tama al-mutlaqa, yote yule ambaye anataka saada yenyewe, saada ya uhakika, saada iliyotimia, saada ya moja kwa moja, allati la khawfa fiha, saada ambayo haiambatani na hofu, fa alayhi bilfi'l bil amali salih, ni wajibu juu yake kufanya matendo yaliyokuwa mema. Wal muradu bil amali salih, na muradi wa matendo yaliyokuwa mema, huwa mastakmala thalathata shurut, ni yale matendo ambayo yamekusanya masharti ya matatu, na haya ameyataja al-Imam Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu alipokuwa anaisherehesha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, au anaitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Ash-shawtu al-awwal, sharti la kwanza, muwafaqatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kuwafikiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uendane na sunna za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala wama ataakumur rasul fakhudhuhu, na yale aliyokupeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yote yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokatazeni yaacheni. Ashautu thani, sharti la pili, an yakuna al-amalu mabniyan ala asasi al-aqida, hiyo amali unayoifanya iwe imejengewa katika misingi ya aqida as-sahiha, misingi ya itikadi iliyokuwa sahihi. Lianna Allah qal, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote yule ambaye anafanya matendo yaliyokuwa mema katika wanaume au wanawake, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ni mu'min. Alipoweka sharti la mu'min, faqayyada dhalika bil iman, Allah akawa amedhibiti kulipa, akawa amedhibiti malipo anayopata mja kwa iman, kwamba ili malipo yafanye ufanye matendo mema hali ya kuwa wewe ni mu'min. Wa mafhumu dhalika, na mafhumu ya hayo, annahu law kana ghaira mu'minin, lau kama yule anayefanya matendo angekuwa si mu'min, Lama qubila minhu dhalika al-amalu salih, asingekubaliwa hayo matendo yalikuwa mema. Allah aliposema kwamba yule aliyefanya matendo awe ni mu'min, ikajulisha kwamba inabidi mtu awe katika msingi wa itikadi iliyokuwa sahihi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala an ashabi al-aqidati al-fasida, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wale wenye itikadi iliyokuwa potofu, alladhina la yarjuna liqa'ahu wa humul kuffar, wale ambao hawataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na wao ni makafiri. Allah anasema kuhusiana na matendo yao wanayofanya, waqadimna ila ma amilu min amalin, na tutawaonyesha, tutawatangulizia yale ambao wameyafanya katika mambo mema, katika matendo. Tutawaonyesha, bwana ulifanya kadha, ulifanya kadha, ulifanya kadha, kisha baada ya hapo faj'alnahu haba'an manthura, tutayafanya kama vile vumbi lenye kutimuka. Kwa maana hawatolipwa mambo mema, hawatolipwa makufara. Na huko imetangulia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kafir atalipwa hapa duniani, amma fi dari al-akhirah, ama huko darul akhirah laysa lahu hasana, hatakuwa na jema lolote. Kwa hiyo fasaadatu al-abadiyya mtawiyatun ala al-amal as-salih, saada ya milele inakuwa inajizungusha katika matendo yaliyokuwa mema ambayo yanakuwa yamekaa katika nini, ambayo yanakuwa yamesimama katika nini, katika aqida iliyokuwa sahihi. Qala Sa'di rahimahullah, anasema al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, fal'amalu salih, matendo yaliyokuwa mema, alladhi yaqbaluhu Allah, ambayo anayakubali Allah, ma sadara anil mu'min al-mukhlisi, ni yale ambayo yanatoka kwa mu'min ambaye ana ikhlasi, almusaddiqi lirrusul, ambaye anakuwa anawaamini mitume, almuttabi' lahum fihi, ambaye anawafuata mitume katika hiyo amali. Kwa maana ile amali ambayo inakubalika inatakiwa iwe katika minhaji nubuwa, iwe inapita katika utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kuwa tushajua nini maana ya saada, arifna as-saada, tumeifahamu saada, wa arifna baadhi anwa'i nailiha, na tumeweza kujua baadhi ya aina na sababu za kuweza kuipata saada. Sasa hapa tumalizie juu ya kuweza kufahamu hao as-suada, aqsamu as-suada, vigawanyo vya wale watu ambao wanapata saada. Yanqasim ahlu saadati ala qismain, watu ambao wanapata saada wanagawanyika katika sehemu mbili. Alqismu alawwal, sehemu ya kwanza, man saadatuhum fi dunya faqat, ni wale ambao saada yao itakuwa duniani peke yake. Yani wao watapata saada, lakini saada yao itakuwa hapa hapa tu duniani. Fala saadata lahum fil akhirah, ama huko akhirah hawatakuwa na saada. Faulai humul kuffar wal mushrikun, hawa ni makufar na mushrikin, hawa hawatopata saada. Saada yao itaishia hapa hapa, itaishia hapa hapa duniani. Na hadithi iliyotangulia, hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-As na hadithi ya Anas ibn Malik ambayo tumetangulia kuzisoma, zinaonyesha hilo kwamba al-kafir wal mushrik laysa lahuma sa'adatun fi dunya, laysa lahuma hasanatun fi al-akhirah, kwamba wao hawatakuwa na saada huko akhirah, hawatakuwa na saada huko, hawatakuwa na hasana huko akhirah. Alqismu athani, sehemu ya pili, man saadatuhum fi dunya wal akhirah, ni wale ambao watakuwa na saada huko duniani na akhirah. Kismu ya pili ni wale ambao wanapata saada duniani, hapo wana saada, na huko akhirah pia wanapata saada. Wa hum ala qismain aidha, na hao pia wanagawanyika katika sehemu mbili. Wa hum ala qismain, na hao pia wanagawanyika sehemu mbili. Alqismu alawwal, sehemu ya kwanza, ashabu saadati almutlaqa, ni wale wenye saada ya moja kwa moja, allati laysa fiha khawfun wala sabqu adhabin, wale ambao saada yao haitokuwa na hofu yoyote na wala haitotanguliwa na adhabu. Yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adhab, au yadkhuluna aljannata bila madha, bila adhab. Wao wataingia peponi bila kupata adhabu yoyote, hawataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa humul mu'minuna almuttaqun, na hao ni waumini na hao ni wacha Mungu. Hao waumini ambao ni wacha Mungu, Wataingia peponi bila adhabin, Allah hatawaadhibu, moja kwa moja wataingia peponi. Hao ndio ambao wana saadatu mutlaqa, wana saada ya moja kwa moja ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu kwa wao wala hawatahuzunika. Alqismu thani, sehemu ya pili, ashabu saadati naqisa, ni wale ambao wana saada ambayo imepungua, saada yao ina mapungufu. Wa hum usatul muwahhidin, nao ni wale ambao ni usatul muwahhidin, wale ambao katika Waislamu walikufa hawakuwa na shirki, hawakuwa na kufur, lakini wakafa hali ya kuwa na madhambi makubwa bila ya kufanya tauba. Mtu amekufa na madhambi ambayo yako chini ya shirki, huyu anaitwa ni asi muwahhid, ni asi ambayo amesimama katika tauhid. Mtu huyu atakapokuwa amekufa anakuwa tahta almashia, anakuwa chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa afa anhu, Allah akitaka atamsamehe, wa inshaa adhabahu biadlihi, na Allah akitaka atamwadhibu kwa sababu ya uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wale ambao alladhina yadkhuluna aljannata ba'da tathirin fi an-nar, ni wale ambao wataingia peponi baada ya Allah kuwataharisha. Allah subhanahu wa ta'ala anataka anawaingiza motoni kwanza, kisha baadaye anawatoa motoni kwa sababu ya tauhidi waliokuwa nayo, ili tauhidi inawazuia kuishi motoni milele. Allah anawaondoa motoni, anawaingiza peponi. Hawa ndio ambao wana saadatu naqisa, wana saada iliyopungua. Fahum la yadkhuluna aljanna, hawa hawatoingia peponi illa ba'da dukhulihim an-nara, isipokuwa baada ya kuingia kwao motoni. Fasaadatuhum naqisa, saada yao imepungua, walaysa tama, hiyo saada haijakamilika. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi majmu' al-fatawa, katika majmu' al-fatawa mjalladi wa 7 ukurasa wa 184. Wa haula'i almu'minuna al-abrar, yani haya maneno ya Sheikh al-Islam yatachomoa hizi saada ngapi? Saada mbili, saada mutlaqa na saada madha, na saada naqisa. Wa haula'i almu'minuna al-abrar, na wale waumini ambao ni wema, al-atqiya, ambao ni wacha Mungu, hum ahlu saadati al-mutlaqa, hao ndio ambao watapata saada ya moja kwa moja. Wa hum ahlul janna, na wao ni watu watakaoingia peponi. Alladhina wu'idu bidukhuliha bila adhabin, ambao Allah amewaahidi kuwaingiza peponi au kuingia peponi bila ya kuadhibiwa. Hii ni saada ya kwanza. Wa haula, na hao ay alladhina sabaka an dakhalu fi nar, ambao wametangulia kuingia motoni, yani ambao Allah ametaka kwamba waingie motoni kwa sababu ya madhambi waliokuwa nayo. Allah akaamua kwa uadilifu wake, kwa mashia yake kwamba waingie motoni, kisha akawaondoa mle motoni. Ama wale ambao wameingia motoni kwanza, thumma ukhriju minha, kisha wakatoka, wa hum usatul muwahhidin, nao ni usatul muwahhidin alladhina qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusiana wao, man ghashana falaysa minna, wale wenye kutufanyia gushi si katika sisi. Kwa maana gushi ni katika nini? Ni katika madhambi makubwa ambayo yanamsababisha mtu kuingia motoni. Waman hamala alaina silaha falaysa minna, na yule mwenye kutubebea silaha akatutisha, akawa ni Al-Shabaab au akawa ni Al-Qaida au akawa ni Daesh, akatubebea si akawa anatuogopesha, akawa awaua Waislamu au anawaua makafiri ambao ni abriya, ambao hawana hatia, ima wakawa ni muahadin ambao wamewekeana mkataba na Waislamu kwamba tusipigane, wana mkataba wa amani na Waislamu kwamba tusipigane, au ni dhimmiyun au ni ahlu dhimma ambao wanaishi chini ya utawala wa Kiislamu, au ni mustamanun au wakawa ni mustaman ambao wameingia ni kafiri, ambayo makafiri ambao wametoka katika nchi zao wameingia katika nchi za Waislamu kwa lengo la kufanya biashara au kazi, kisha warudi katika nchi zao, wakawa wamebeba silaha kutuua hawa makhawariji hawa, wakatuogopesha sisi Waislamu, na wakaziogopesha aina tatu za makafiri: muahad na mustaman na nani na dhimmi. Wakatuogopesha, wanamuua huyu, wanampiga yule, wama ila dhalik. Hawa Ni mutawaaduna bil adhab. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala awatisha na amesema kwamba hawa watu watapata adhabu, wanastahili kupata adhabu. Kwa nini? Kwa sababu haya masala ni katika kabairu dhunub, yanaondoa amani. Hakuna jambo kama amani. Turuke, tulale, tukae, hakuna jambo kama amani. Amani ndo kwanza, amani ndo mbili, amani ndo jambo la maisha yetu. Amani inafungamana na mambo ya ibada, amani inafungamana na mambo ya biashara, amani inafungamana na mambo ya safari. Anasema alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika ile hadithi kwamba nasitu shوية ya hadha alhadith, kwamba nimesahau kidogo hadithi hii. Faqad hizat lahu dunya wa akhirah kayfa yabda, faqad hizat lahu dunya, no, faqad hizat lahu dunya. Almuhim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba yule mwenye kupewa chakula cha siku yake hii, yani chakula siku moja tu, sawa, na akapewa amani katika kazi yake, akapewa amani katika kazi yake, akapewa amani katika njia yake, fakad hizat lahu dunya, kwamba mtu huyo atakuwa amepewa hii dunia. Hadithi imesahau namna inavyoanza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ameelezea kwamba amani ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo hawa ambao wanakuwa yahmiluna alaina al-asliha, wanakuwa wanatubebea silaha kwa lengo la kutugobesha, wanakuwa wanaondoa nini? Amani. Kwa nini? Kwa sababu amani ni jambo ambalo ni muhimu, linafungamana na ibada, inafungamana na ibada zote. Katika madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala wameweka miongoni mwa masharti ya, mtanisamih, najua kama nyinyi ni Hanabila, lakini mtanisamih. Katika madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, miongoni mwa masharti ya haji, miongoni mwa masharti ya haji, sawa, wamesema takhliyatu tariq ay amnuha, takhliyatu tariq ay amnuhu, kwamba amani ya njia, kwamba lazima ile njia unayopita kwa lengo la kwenda haji iwe ni nini? Iwe ni amin. Sasa hapa unaona katika madhhab kwamba amani inafungamana na ibada ya nini ifuata? Inafungamana na imani ya hija. Sasa leo hii ukiondoa amani, ina maana hapa sasa hivi kila mmoja angekuwa nyumbani kwake. Inawezekana hapa Sheikh Mujahid tusingemuona, angebakia wapi? Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu angeogopa, kwa sababu hapa katikati hapana nini? Hapana amani. Kwa hiyo amani ni jambo ambalo la muhimu, inatakiwa katika majlisi zote, majlisi za msikitini, sehemu za bodaboda, njiani, makaburini, katika harusi, lazima katika minasabati yote tulinganie amani na tuwatahadharishe makhawariji na vitendo vyao. Tayib, anaendelea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anaelezea kuhusiana na wale ambao ni uswatu nar, anasema man ghashana falaysa minna, ni wale ambao Mtume alisema kwamba wale wenye kufuatia ghishi si katika sisi. Wa man hamala alaina silaha falaysa minna, na mwenye kutubebea silaha dhidi yetu anataka atuue au atujeruhi si katika sisi. Fa innahu laysa min haulai, hawa watu ambao wana sifa hizi si katika wale wa mwanzo. Akina nani? Alladhina dakhalu fil jannati bila hisabin wala adhabu, wale ambao wameingia peponi bila ya kuhesabiwa wala kuadhibiwa au bila kuadhibiwa. Bal min ahli dhunubi almu'radina lilwa'idi uswata amthalihim, bali watu hawa ni katika watu ambao wanafanya madhambi, ni katika watu wa madhambi ambao watakuwa wanastahiki kuadhibiwa kama mfano wao, yani mfano wa madhambi kama haya ambayo ni katika kabairu adhunub. Haya maneno ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alipokuwa anaelezea kuhusiana na watu wa saadatu mutlaqa na saadatun naqisa, ambao saada ambayo mutlaqa ni ile ambayo inakuwa la yasbiku alayhi al-adhab. Kuna maneno ya al-Imam As-Sa'di ambayo nayo yanafanana na maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wakati Sheikh Sa'di alipokuwa anaizungumzia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn Wa hum muhtadun. Haya maneno sijasoma. Aya ni aya 80 na 82 katika sura Al-An'am. Mnaweza kurejea katika maneno haya. Haya maneno yanaashiria katika saada zote mbili, saada ya kafir ambayo ni saada ya duniani peke yake, na kwamba huko akhir hana kitu, na saada ya mu'min kwamba hii saada, kuna saada ambayo ni mutlaka na saada ambayo ni nini, ambayo inakuwa ni naqisa. Haya maneno mtarudi katika tafsiri ya As-Sa'di na mtaweza kuyapata biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo naomba niishie hapo, niishie hapa na nadhani insha Allah azza wa jalla kama kutakuwa, nadhani katika hii mada hakutakuwa na maswali insha Allah. Katika hii mada hakutakuwa na maswali, isipokuwa tu ningependa kama itampendeza shekhe wetu, Sheikh Mujahid hafidhahullah ta'ala, kama tuko naye hapa masjid, nadhani tuko naye, ingawa kwa hapa simuoni, lakini nadhani yupo. Kama itampendeza, namuomba kijana wake, namuomba kwamba aje aweke taaliki katika huu muhadhara. Kama kuna sehemu kutakuwa na mulahadha, basi atausahihisha. Sisi bado tunasoma na hawa ni mashekhe wetu, wanatuelekeza katika yale ambayo mnayafahamu na wanatuelekeza katika mambo msiyoyafahamu. Kwa hiyo nadhani namuomba shekhe falyatafaddal mashkuran maajuran wa jazahu Allahu anna kulla khair.